Yes. Kwa majina naitwa Valeria Rafael Kibate, brandi yangu Madam Mama Sapphire. Yes, naitwa Sapphire ni kwa sababu ya kile nilichoamua kufanya. Kampuni yetu ina vyeo tofauti tofauti, hivyo sasa nimeweza kufikia cheo cha tano kinaitwa Sapphire, na hiki cheo kina utajiri wake. My wish for you, naomba kila mtu aweze kufikia hicho cheo. Mungu anavyotusaidia blockchain ikafanya kazi kama ilivyoandaliwa, basi kwenye cheo hicho unakuwa umetoka maisha. Nakuwa nawatania watu nakwambia, kuna siku itafika tutakunywa chai Dubai, lunch tutakula South Africa. Ni utani, lakini kuna siku inaweza ikatokea. Napanga tu twende tukanywe chai Dubai kwa sababu tuna pesa. Kwa hiyo mnisikilize vizuri ili tuweze kwenda sawa. Mwamba huyu hapa anayetupa utajiri. Kampuni yetu inaitwa fidelitygroup. Alianzisha hii kampuni akiimaanisha kwamba nitakuwa ni grupu la watu wanaoamini uaminifu. Hakuna maisha yote duniani unaweza ukayafanikisha bila kuwa na uaminifu. Huo ni ukweli usiopingika. Ukiwa na wafanyakazi wenzio uwaamini, mkae mkijua mtafanikiwa. Ukiwa na mke au mume ndani au muamini, ukae ukijua hiyo ndoa haifanikiwi. Yaani ukiwa na business partner popote tu, uaminifu ni jambo la msingi. Kwa hiyo mambo yote yanaanza kwa kuaminiana. Baada ya hapo, alivyosema wale watakaoniamini watakwenda kupata matunda ambayo nitayapata mimi kwenye maisha yangu, watakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Hivyo kaamua kuita kampuni yake fidelitygroup. Ndiyo CEO na ndiye founder wa fidelitygroup. Naomba nitofautishe fidelitygroup, it is a system, it is a private system, not blockchain system. Ni system ya community, ni system ya watu ambao wamemwamini kwenye shughuli zake. Shughuli zake ni zipi? Ni hana experienced forex and crypto trader. Maana yake ni ngwinji kwenye masoko, ana trade, ana elimu ya kutosha ya kufanya hizo trading za forex na cryptocurrency. Na hayo ndo masoko ambayo nasema watu wengi wanaingia kwenye hayo masoko, hawana elimu ya kutosha, hawana mitaji ya kutosha, yani hata internet na device wanazozitumia nazo ni za ovyo, lakini kingine hawana news ya kinachoendelea huko duniani. Anakuambia nimekuja hapa kukupa za uso ili uelewe namna gani utaweza kufanikiwa, uelewe nyayo zangu nilizopitia nikaweza kufanya nini, nikaweza kufanikiwa. Kwa hiyo alisema wote watakaomwamini atakuwa akiwafundisha personally. Japokuwa alienda beyond akafungua chuo cha Limitless Academy ili aweze kufanya nini? Aweze kutoa elimu yake. Kwenye hiki chuo anatufundisha kuwa professional trader kwenye hayo masoko ambayo nimekutajia, soko la forex na cryptocurrency yakiwa namba moja, kwa sababu haya ni masoko ambayo ni ya bei rahisi. Nasema ukiwa na dola 10 unaweza ukaanza. What you need is knowledge, what you need is skills, what you need is information, tunaziita news za political na economic za nchi husika zinazoendelea huku nchini. You need capital but you need mentor, even you need mentor kwenye hizi ndude ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndicho alichokuja, sisi tumemchagua kuwa mentor wetu ili tuweze kufika. Lakini ukiona hii device ni dunia ya miwani, ambayo hii miwani in future kila mtu ataimiliki nyumbani kama tunavyomiliki smartphone. Ndio ulimwengu ulipo. Huo ulimwengu huu unaitwa metaverse. Kwa maana hiyo ujenzi mbalimbali unaendelea mtandaoni kwa sababu this device imewezesha dunia yote kama ilivyo na mambo yake yaliyopo kuonekana wapi? Mtandaoni. Kwa hiyo watu wanahamisha vilivyoko duniani kuvijenga mtandaoni na vingine vinaanzia kujengwa mtandaoni vinaletwa physical. Kwa hiyo hiyo ndo teknolojia tuliyonayo. Cha ajabu, ukivaa hii miwani automatic unatoweka ulipo, unajikuta umeenda kwenye eneo la tukio lililojengwa. Yeye mwenye kampuni amejenga michezo mtandaoni, ambapo wale ambao wanataka kuhudhuria physically na kushangilia physically mapambano watakuwa wanavaa hii miwani, wanatoweka, wanajikuta wamehudhuria eneo la tukio. Lakini ukae kujua because of metaverse ndo maana tukaweza kupata NFT humu duniani ambazo ni digital certificate of ownership. Kwenye Haka ka education ketu ka platform ndivyo tunajifunza mambo mengi pamoja na yeye kwa kutupa live trading guidance, live session. Mnamuona tunamuita, anakuja anatuambia anayotuambia, maisha yanaendelea. Lakini mtu mwingine akisikia NFT, niwaambieni utajiri umehamia mtandaoni. Kama dunia imeenda mtandaoni, basi asset ziko mtandaoni. Asset ni nini? Asset ndo hizo coin, asset ndo hizi hapa NFT. Kwa hiyo kama usipoelewa vinafanyaje kazi, utajikuta unafanya nini? Unadondoka, unatumia nguvu nyingi mpaka unazeeka, unasema jamani, I wanted to be a billionaire ambaye nitajenga juu ya bahari, at least nikae kwenye nyumba yangu ambayo imejengwa juu ya maji. Lakini ulikosa hizo hela kwa sababu hukujua njia za kutafuta nini pesa. Nowadays milionea wako mtandaoni kwa kupitia hizi asset mbili za cryptocurrency na nini na NFT. Kwa hiyo NFT ni nini? Is a revolutionary form of digital asset verified through blockchain technology. Unlike cryptocurrencies such as Bitcoin, Ethereum, which are interchangeable and hold equal value, NFT are unique and irreplaceable, representing ownership and the authenticity of the specific digital item or creation. Each NFT is built on blockchain, a decentralized and unautable ledger, providing a transparent record of ownership, transaction history, and distinction metadata for the associated digital content, ranging from digital art, music, videos of collection, in games, item, and more and more and more. Hiyo ndo NFT, ni digital certificate of ownership. Ndo maana sasa hivi wajanja wote wamehamia mtandaoni kwa kutengeneza hizi certificate ili waweze kuvuna utajiri wa dunia nzima. Kwa lugha nyepesi, kilicho kwenye mtandao ni mali ya mwanadamu popote ulipo. Sasa unaambiwa NFT ziko za music, NFT ziko za video, NFT ziko za game, NFT zipo za membership, card art, vitu kama hivyo. Kwa hiyo NFT ni digital certificate ambazo zinajengwa in terms of pictures ili watu uweze kumiliki na kwenda mbele. Kwa nini nimekufundisha? Ni kwa sababu kampuni yetu imejenga NFT mtandaoni, ndani ya mtandao, ambapo huo mchezo wake unaitwa Beastborn. Ili jina limechange likawa Beastborn. Kwenye huo mchezo utapataje faida? Kwenye huo mchezo unapata faida endapo ukiplay game. Maana yake ukiplay game utakacho collect unawezaje kuplay game? Ni wewe kuwa una NFT. Wale wote ambao wamenunua NFT, you can play game with players, with system, player and player, player with system. Ambacho unakicollect ni creatures, na hapa ndo elimu imeanza, unisikilize. Ambacho una collect ni nini? Creatures. Creatures ndo ambazo zinakwenda kuwa changed into coin, ambayo coin ni hela, na coin ya Mr. Zaki kwenye huu mchezo inaitwa Beast Coin. Beast Coin ndiyo coin itakayocheza mchezo. Beast Coin ndani ya hii blockchain yake anazo milioni 50, lakini initial supply ambayo itaingia public itakuwa asilimia 3.8, ambayo ni sawa na coin 1,900,000 peke yake. Hizo ndizo zinazokwenda kucreate value ya coin wanapoanza kununua hizo coin kwa ajili ya kucheza nini mchezo. Members wote tuna fursa ya kufanya staking. Hiyo ndio fursa ambayo tulionayo, tutakuwa tunaziongeza kwenye mzunguko kupitia kitendo kinaitwa staking. Staking ya hizo coin ni kwa mwaka inaitwa APY, annual percentage yield, ambayo itakuwa asilimia ngapi? 38. Ndio maana nimekuambia uandike ili uweze kunielewa, unatakiwa kuandika, note down. Asset, the system ambayo anaimiliki Mr. Zaki, system anamiliki blockchain. Ndani ya hiyo system anafanya michezo. Mchezo wake unaitwa Beastborn. Mchezo wake unaitwa nini? Beastborn. Ndani ya huo mchezo unaweza ukanunua NFT.
Ukinunua NFT utapata faida gani? Una uwezo wa kuplay game, ukacheza game wewe na player, player na player. Anayemshinda mwenzake anazozikusanya ni point. Hizo point zinaitwa creatures. Hizo creatures zinafika some a certain amount zinakuwa changed into coin ya Beast coin ambayo walioko duniani kule ndo wanayonunua kuja kulipia nini mchezo. Tuelewane, hiyo coin ya Beast coin amount total supply iko milioni 50, milioni 50 coin kwenye blockchain. Zitakazoingia public ni 3.8, yani asilimia 3.8, ambazo ukizihesabu ni sawa na 1,900,000. Milioni 1, yes, 1,900,000. Hizo ndizo zitakazo kwenda kucreate value ya coin. Winners wote watakuwa ni member wa Fidelitygroup ambao wamemiliki hiyo coin na kupitia programu ya staking. Programu ya staking ndo kwamba watakuwa tunazinunua tunaweka fixed. Hiyo fixed itatusaidia sisi kutengeneza nini era tena zingine na zingine. Ndio maana sasa kwa lugha nyingine naweza nikasema ambaye hana hela ya kununua nini hizo coin atatakiwa kucheza nini game ili azipate kwa design hiyo. Lakini kitu kingine, ukishamiliki NFT kutakuwa kuna opportunity ya kukodisha na kutengeneza hela, na ukinunua mbili zitakuwa zinazaa, umepata production machine ya kukuongezea NFT as an asset kwa miaka yote utakayokuwa nazo hizo NFT ambazo ni original. Kwa hiyo you sell to get profit ukiamua kusell, lakini mchezo ulivyodesigniwa hali ni ile ile because you are the original owner of NFT. Utakavyokujaga kuuza na litakavyokuwa linazunguka duniani kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa sababu ya kuuziana, you will be making money. Utaendelea kutengeneza hela kwa sababu tu you are the first owner. Hiyo ndio bonus kubwa kabisa ambayo ameiweka kwenye NFT. Mimi nilivyoona hiyo bonus nilisema no, I have to take big risk, maximum risk. Once I win, I win. Once I lose, I lose. But once I win, I will be never the same again. I will never Valeria you see today. I will be another Valeria, the next version. Why? Because jinsi alivyo design mchezo wake, there is no way. Unavyoingia duniani lazima ukufanye milionea. Hiyo ni kitu cha kuelewa tu. Maisha yanasemaje? Tunasonga mbele. Mchezo ni 3D na hapa ndipo maisha yanakoanzia. 3D ndiyo teknoloji tulionayo. Kwa hiyo kwa wale wote ambao mmeisha zinunua hizi NFT zikiwa na jina la Elysium, understand unaenda kupewa NFT mpya zenye jina Beast Bean, Beast Bone, Beast Bone. Zitakuwa zinaitwa Shakima version 2, Oregon version 2, Moonbit version 2, Zunizi version 2. Why? Kwa nini sasa? Reason ziko mbili. Cha kwanza, huu mchezo unaitwa Elysium. Kuna michezo mingine ambayo imeita jina lake Elysium. Ukienda public pale ukagoogle Elysium, kuipata hii unapata shida kwa sababu kuna Elysium nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio the first decision ilimfanya abadili mwelekeo, akaamua kufanya nini? Kubadilisha jina na kupeleka kwenye Beast Born. Lakini reason ya pili ilikuwa ni kwa sababu ya jinsi walivyozidesign zilishindwa kuingia inside the game. Wakati malengo ya mwenye kampuni anakuambia I don't want technology to left me behind. Ndio maana hiyo kwamba kutengeneza zingine ni katika hali ya kukamilisha malengo yake, kwamba ziweze kuplay game inside the game. This one ambazo tulizonazo kwa sasa zilikuwa zina play kwa 2D kwa kutumia hicho kifaa hichi hapa, hiki hapa, lakini kuingia inside the game maana yake ni miwani. Kwa hiyo hapo ndicho kipengele ambacho kiko kinakamilika. Tunaendelea kusali na kuomba Mungu tarehe 28 isitupite, mambo yote yaweze kukamilika, tukavune utajiri wetu. Mimi naita kuvuna utajiri kwa sababu kama unamiliki asset ambayo demand yake ni dunia nzima, unataka nini? Unamiliki asset ambayo inatumika dunia nzima, unahitaji nini? It is a matter of understanding kwamba asset niyoimiliki inatumika huko duniani. Zaki ni networker, anakuambia either with you or without you, I will promote my game, I will promote, I will do whatever I will do until I get successful.
The success I want to create legacy with my people. I want at least my kid will thank me like, okay, tumekuwa na daddy ambaye aliweka nani, hata generation ya saba endapo maisha yameendelea kama mwisho wa dunia haujafika, hata generation ya saba huko duniani itamkumbuka ya uzao wake kwamba tulikuwa na babu ambaye aliweza kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo anapambana usiku na mchana kuhakikisha jambo lake linafanya nini, linakuja mezani kama lilivyo na linaweza kumtimizia ndoto zake kama alivyopanga. Kwa nini aliamua kuingia kwenye ulimwengu wa blockchain? Kwa nini aliamua kuingia kwenye ulimwengu wa blockchain? Kwa nini aliamua kuingia kwenye gaming industry? It is because of the history of game. Ni kwa sababu ya historia ya nini? Ya magame. Magame yote yameperform vizuri. Coin za magame kwa lugha nyingine zimeperform vizuri. Magemu yote yanayochezwa yana coin. Kwa hiyo wanaocheza magemu wananunua coin, wanacheza, wanalipia magemu, yanasonga mbele. But you can imagine why coin zinapanda bei wakati wacheza magemu ni wachache. Hapo ndo elimu ilipo. Kama una notebook, umeshika kalamu, andika why coin za wacheza magemu zinapanda bei sana wakati wanaocheza magemu ni wachache na coin zilizotengenezwa ni nyingi. Kwa nini zinafanya nini zinapanda? Sasa reason ya kwanza ni kwa sababu watu ukienda unataka kuwekeza lazima uangalie sehemu gani ni hot cake, ni keki. Gaming industry always ni fire, ni fire, ni fire. I can tell you hizi ni data za mwaka 2022. Iliturn up kuwa capitalization yake ilikuwa bilioni 200 dola za Kimarekani. Kwa hiyo you can imagine it is the most growing industry kwenye masuala ya blockchain space. Na yeye akaamua kwamba ninaelekea huko huko. Ukitaka kufanikiwa, elekea kwenye mafanikio yalipo, ambatana na waliofanikiwa. Akaamua kuambatana, lakini alichokifanya ni kustudy kwamba study the area you want, ili ujue wao wamefanyaje, ni kitu gani kilichowafanikisha, take it, kitu gani kilichowaangusha, leave it. Kwa hiyo hicho ndicho alichoenda kustudy. Anakuambia if you want to be a doctor, you make sure you study medicine. Sio uende ustudy kitu kingine afu you want to operate person, atakufa. Kwa hiyo ndio hivyo, anakuambia I want to be into blockchain kwenye upande wa gaming industry. Nililazimika kusoma games zinatengenezwaje na zinakuwaje. Hizi ndo games ambazo alizisoma na akaweka data zote ambazo zimeweza kutengenezwa, akaangalia oh, zimefanya nini. Wa kwanza kabisa alikuwa Axie Infinity kuperform vizuri, coin yake ilipanda kutoka dola sifuri point something ikaenda mpaka 165. It was kwenye ulimwengu wa blockchain ili make history kwa lugha nyingine, iliweza kufikia bilioni 4.4. Akasema wow, I want to learn from this person. Sasa guess what, ni nini alichokigundua? Anakuja kugundua kwamba hii coin ilikuwa imemilikiwa na mamilionea duniani. Mamilionea wanafanya nini? Mamilionea wanachokifanya, wanafanya pump and dump. Wanakuja kwako, wanamiliki coin ngapi? Wana uwezo wa kumiliki 90% ya coin zote, wakaziondoa kwenye mzunguko, wakamiliki wao. Wakisha miliki wao, vinabaki vikoini vichache kwenye mzunguko. Hivyo kwa sababu wacheza magemu ni wengi, wanavyovidemand chezea game vinapanda, yani price ina shoot up. Ikishoot up sasa, wao ndo wenye mzigo mkubwa, wanakuja wanadump kwenye mfumo, mzunguko wote ule unashusha bei mpaka pale itakapokuwa stabilized according to demand iliyoko sokoni. Ndivyo walivyomdump kwa design hiyo. Na thereafter, if you don't have community, you will never raise again. Maana yake utaendelea kuchezea hapo, ndo maisha yani wamekushuka, wamekublock. Sasa imagine wakati wanadump, alafu wewe hata zile chache ulizonazo hujashtuka kuzisell. Maana yake you are a loser, you have a project but you are not making money. Why? Because ya kilichotokea. Kwa hiyo akasema okay, I will never be into this thing of millionaire. That's why alirudi kwa community ya Fidelity Group ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Akasema kama nimepata hela za kutengeneza system yangu leo hii nije kuiharibu kwa kuwapa watu wa duniani? Hapana, mimi watu wangu ni hawa hawa. Sasa naomba mnisikilize.
Alivyosema watu wangu ni hawa hawa kwenye blockchain yake, akatengeneza coin kabla haja made up mind ya kuchange ya Elysium coin milioni 50. Fidelitygroup akaigawia 15%, yeye akabaki na 25%. Sasa ikawa hivi, yeye akajua kwamba zile zitakazokuwa zimebaki tutazivuna kupitia programu ya staking get daily reward, staking get daily reward. What happens? The advice ya jinsi alivyokuwa ametengeneza technology, wakamwambia no, asilimia kubwa imebaki duniani. Kama gamers umewapa asilimia, promoters umewapa asilimia, developers umewapa asilimia, sijui mara akina nani umewapa hizo asilimia ulizowapa wale ni nyingi kuliko za community, za wewe na community yako. Kwa hiyo anytime, any moment they will dump you, na once wakikudump bila kuwa na information, maana yake umescam watu wako. Akasema, "No, no, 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 I don't want to be in this thing of scamming." Okay, wakamwambia, so what to do? It no, it does not work. Kwa hiyo wanasema in every problem there is an opportunity. Kwa hiyo opportunity iliyotokea hapo ni kwamba coin ya Elysium ikabaki kuwa mali ya fidelitygroup, ikabaki kuwa mali ya fidelitygroup. Sasa tunazivunaje? Tunazivuna kupitia kuwekeza kwenye programu zake kama kawaida. Anachokuwa anatupa ni coin. You get nini? Utapata daily, utapata Monday reward, weekly reward plus coin. Kwa hiyo kwamba unavyonunua unapata coin na unapata hizo hapo. Sasa hii atakuja kuziua blockchain hii, atakuja kuiua kwa kufanya swapping. Tutakuwa tunaziswap zinaenda kuwa Beast coin ambayo ni BST coin inayocheza mchezo. Hope tuko pamoja. Kama mnanipata, nenda kwenye chat box type number 1 ili niweze kuridhika kwamba okay, I'm together, we are together. Type number one, type number one. Kama unanipata ninachokifundisha on chat box, type number one, type number one, number one, number one. I want to see one, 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 one. Kama sitaona one, one kwenye chat box, maana yake nitajua nazungumza peke yangu. Okay. Asante sana Agustino, asante sana Banson Mwansasu, Roema, asante sana Adera, asante sana. Number one, number one, number one. Oh, yes, yes. Ngoja niendelee. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa tuna coin mbili. Huo ndio utajiri Mungu ambao ametubless, kama ninavyokuambia kwamba in every problem there is an opportunity. Tuna coin mbili. Coin ile ya Elysium imebaki kuwa ya fidelitygroup. Kwa nini napo ameamua iwe ya fidelitygroup? Ni kwa sababu jina Elysium lilishindwa kubadilika kwa sababu kodi ilishatengenezwa kwamba ni Ethereum, Eris coin. Huwezi kuibadilisha tena iwe Beast coin. Kwa hiyo the only solution ilibidi kutengenezwa blockchain ya coin zingine zitakazocheza game, ikaitwa BST coin. Kwa hiyo tuelewane wote wanaofanya network marketing, yani network marketing maana yake kushare biashara hii kwenye na watu, ndio watakaovuna coin nyingi za Eris coin. Watakavyozivuna watakuwa wana swap, wanafanya swapping, wana swap kutoka ile coin kuja kwenye BST coin. Hivyo ndivyo watakavyokuwa wanapata, tunavyokuwa tunapata, tuna change hizi coin kwenda huku kwa ratio ambayo itakuja, wallet ziko zinatengenezwa. Hiyo ni opportunity ya kwanza. Opportunity ya pili ipo vile vile kama ulivyofundishwa. Kwa hiyo wale wote wanaozipata, kabla hujaziswap, you better stake. Ukisha stake uanze kupata daily reward, alafu utumie daily reward kuconvert ile coin kwenda kwenye BST coin ya game. Hapo tumeelewana. Utajiri wote ni wa kwako. Ndio maana anakuambia hivi, my company, my coin, jinsi ilivyokuwa designiwa, people they will earn money consistently kwa muda wa miaka 15 kabla hawajapata mpinzani wa huku duniani, kwa jinsi alivyo design kila kitu. Kuja kupata mpinzani na watu washindwe kumake money, maana yake ni nini? Tutakwenda zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo chukua umri ulionao, ongeza miaka 15, you can imagine kwamba unaenda kuishi legacy life. Legacy life, life lisilokuwa na stress. Maana ukiwa na hela sasa utaweza kutimiza ndoto zako, na ukitimiza ndoto zako ndio furaha ya moyo. Ukweli ni kwamba yanayotuumiza ni kwamba Maisha tunayoishi siyo ya kwetu. Vilivyoko ndani kwetu havijatimia, ndio vinavyotuumiza. Ukiangalia umri unaenda, miaka yenyewe inahesabika, halafu malengo yako hayajatimia. What do you expect? Kwa hiyo watu tumejikuta tunaishi kwa maumivu kwa sababu ya kutokutimiza ndoto zetu zilizoko ndani ya mioyo yetu. Sasa once unaanza kufurahi kwa sababu tu umetimiza ndoto, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, jamani, you will never be maskini again. You will never be poor again. That is it. Haya, turudi sasa hapo, hicho kipengele amekisolve kwamba nobody will dump kampuni yake, rather than we will be dumping people in public. Sasa tutawadump vipi people in public? Sikia nikuelezee sasa. BST coin, andika BST coin zimetengenezwa nazo milioni 50, sawa eh? Kwenye total supply ziko milioni ngapi? 50. Kama zipo milioni 50 zinazoingia kwenye mzunguko kwa ajili ya wale gamers wanaocheza magemu wazinunue wazitumie kucheza game ni 3.8%, ambapo tukipiga mahesabu vizuri maana yake ni kama 1,900,000 zikisha kuwa kwenye mzunguko, yani daily circulation, inaitwaga daily circulation ya coin. Hizo zikiingia kwenye mzunguko hizo za daily circulation, maana yake ni nini? Ni chache. Tukichukua milioni 50 tukatoa hizo, utaona kwamba zilizobaki zote zimebaki kwenye kampuni. Sasa wewe unazifaidi vipi? Unazifaidi vipi? Kampuni pamoja na community yake ndiyo itakayokuwa inaongeza amount of coin kwenye mzunguko. Unazifaidi vipi? Ameweka system inaitwa staking, na ameweka staking annual percentage yield ni 38%. Hiyo ndo wameseti inflation kila mwaka ni asilimia ngapi? 38 ndio iliyosetiwa. Kwa hiyo kwa yule anayenunua akaweka fixed, kwa yule anayenunua akaweka coin zake fixed. Kumbuka nimekuambia fixed inaitwa staking. Akastake coin zake akabonyeza button kwamba anaweka kwa mwaka mmoja. Maana yake ni nini? Ndani ya mwaka mmoja hataruhusiwa kutoa hizo coin. Endapo ataamua kuzitoa, maana yake amevunja mkataba. Tunasema kwamba ameunstake. Ukiunstake unapata penalty ya 50% ya coin zako zote. Hilo tuelewane la kwanza. Hiyo penalty ya 50% inaenda kwa akina nani? Inaenda kwa wale stakers ambao hawajamaliza muda wao wa kustake. Distribution ya hizo coin, ya hizo penalty za 50% wanakuwa wanagawiwa wale watu ambao bado wako kwenye hiyo programu ya nini, ya kustake. Hiyo ni penalty ya wale ambao wanavunja nini, mikataba. Hilo limeeleweka jamani? Kama limeeleweka, naomba utype number 1 kwenye chat box. Tukienda sawa, yani hapa you will never be poor. One, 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 one. Asante sana Edmund Mkwenda, nimefurahi sana kwamba umenielewa. Moreka, yani wewe ndo nguvu nguvu. Sawa sawa, Telena Irene, tuko pamoja. Yes, Richard Matiku, ye Digna. Yes, Alex. Asante sana Eri Moreli. Nashukuru sana kwa sababu tuko pamoja. Tuendelee sasa. Wale wote wanao stake, kwa sababu wale wote wanao stake pungufu ya mwaka mmoja, kalkuleta ndio itakayokuambia kwamba utapata ngapi. Nikisema ya mwaka mzima ni 38, lakini pungufu ya mwaka kalkuleta ndio itakwambia kwamba utapata kiasi fulani utakapofikia hapo. Kwa hiyo staking itafanyika hata kila siku kwa wale wanaotaka kupata daily. Kwa hiyo kila siku watakuwa wanaenda pale wana stake, ikiisha hiyo siku wana withdraw faida zao walizozipata, wana stake, wana withdraw, wana stake, wana withdraw. Kwa hiyo ila wale wanao stake for one day percentage wanayopata ni ndogo sana kuliko wale wanao stake kwa muda mrefu, na faida wanayoipata ni ndogo sana. Wewe umestake leo, lakini unataka utoe, wakati muda wako wa kustake umeisha. Kuna mtu amecancel, labda amemiliki makoini mengi, alafu amecancel mkataba, ile distribution ya 50% niliyokufundisha utaipata kwa sababu Muda wako wa kustake ulikuwa umefanya nini? Umeisha. Kwa hiyo atatuguide, amesema you guys, I want everybody to make money in this business. I want everybody to succeed more. I will guide you in this thing so that we can win together. Hey, hiyo ndio raha ya kumfuata mentor ambaye ana shauku ya watu wake wafanikiwe. Kwa hiyo naendelea kuwakaribisha. Naweza akasema kwamba Mungu alituunganisha pamoja kwa sababu our vision as the iRev family, we want to make 1,000 family be millionaire in dollar. If not you, who is that person? We start with ourselves, we go there to find the other people. Kwa hiyo sasa tuendelee kusikilizana. Wale wote wanaokuwa na stake kwa siku moja, siku mbili, wiki, wanakujisahau. Amestake kwa siku, amejisahau. For example, maybe umestake kwa siku alafu simu yako umeme ni wa mgao, wa Tanzania ni wa mgao. Umepata mgao labda wa wiki nzima, hujawahi ku access mnaniliu internet, au imetokea umesafiri, umeenda kwenye vile vijiji ambavyo internet waga zipo. Maana yake ni nini? Huo muda ambao muda wako wa kustake umeisha, haujazitoa, maana yake ni nini? Utakuwa unachajiwa dola 1% ya coin zako zote ulizozistake. Na ile chaji ya 1% kwa sababu umeshindwa kuzitoa, zimekaa hapo bila kuwa staked, maana yake na huo nayo ni distribution ya watu ambao bado wamestake coin zao. Distribution of coin zinakuwa distributed including himself and everybody ambaye atakuwa kwenye staking system. Kama mmenielewa hilo, naomba chat box type 22222 kwenye chat box kama hiyo nayo imeeleweka ya 1%. Tin, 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 2 2 2 2. Asante sana, asante sana machampion, asante sana, asante sana, asante sana. Okay, nafurahi kwamba niko ninaeleweka kwa lugha nyepesi, naeleweka. Asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana. We are together. Kwa hiyo sasa, amedesign system kuhakikisha wavunaji hela ni sisi na mwenye kampuni, ni sisi na mwenye umiliki. Yaani asilimia zote hizo zilizobaki 98 point something, utajiri wote upo kwetu. Ndio maana nakwambia you make sure you buy that coin immediately. System inavyowashwa tu, be the first number one to stake. You will be number one to any profit. Sasa akawa anakadiria kwamba kwa wale watakao stake kwa mwaka mzima, no matter coin gani umestake, akatoa example ya coin hata ya coin 100 tu, kwamba umeweka staking coin 100 ukazipiga paa kwa mwaka mzima, for example, anakwambia mpaka mwaka unaisha, huu mgao wa 50% penalty na 1% yawezekana huo mgao tu peke yake ukawa umekuongezea coin hata 10,000. Hello champion. I champion type number 2, number 2, number 2. Kama nimeeleweka. Kwa hiyo staking ya muda mrefu ndiyo itakayokuja kutupa coin nyingi. Yes. Asante sana. Na hapo msisahau kwamba tuna coin yetu ambayo tunapata daily reward na tuna swap, tunapata hii coin inayokufundisha. Tunapata daily reward, tuna swap, tunapata hii coin inayokufundisha. Tuna daily reward, tunapata hii coin inayokufundisha. Guys, never miss this opportunity. It is the opportunity for everybody to win. Hiyo ni number one. Anakwambia why unapata charges za 1% kwa kufanya nini? Kwa kuto stake tena. It is because unavyo stake coin zako, coin zinaitwa BST coin. Ukiswap tu ile ukinanili, ukistake tu ile coin, unachokipata kinaitwa B share. One BST coin equal to one share. Kwa hiyo pale zile ni share. Maana yake unakuwa wanakucharge penalty. Hizi system hata serikali wanazitumia. Wewe fungua kampuni, lipa kodi, jisahau kusubmit return, uone kitakachokukuta. Utachajiwa kila siku ukiamka na amka na penalty, kwa nini hujasubmit return? Sasa hiyo ni mali ya serikali. Winzari, usipotoka kitandani sikuelewi. Winzari, usipotoka kitandani sikuelewi. Nimekuambia nimerekodi hii nanili yangu inachukua kila mtu jinsi alivyo. Tuendelee na somo, tuendelee na masomo sasa. Baada ya hapo Tunakuja kutengeneza vipi pesa? Tunakuja kuwa vipi liquidity maker? Yaani sisi ndo tutakaokuwa tunaongeza hizo hela kwenye system. Naomba kwanza nitoe hii peji ili sasa twende sawa kimahesabu. Tutaenda sawa kimahesabu kivipi? Machampion, tumekubaliana kwamba tuko pamoja. Tunasema yay. Haya.
Yes.
Okay, machampion. Kwa hiyo tunakwenda kupiga mahesabu pamoja. Ni kwa namna gani tunaenda kuwa, yani zimeanza kidogo, lakini sisi ndo tutakuwa tunazifanya nini, tunaziongeza kwenye nini, kwenye mzunguko, kama nilivyofanya nini, kama nilivyowafundisha kwamba tunaziongezaje sasa kwenye mzunguko. It is because ya jinsi alivyo design. Haya, twende sawa, nataka twende sawa. Tunaenda kukalkuleti haya mahesabu kwamba ametuambia hivi. Haya, maybe nimestake zangu coin 10,000 kwa miezi 6, na amesema kingine, sisi ndo tutakuwa tunaseti price ya coin, kwamba tunaiseti, tunataka kwamba coin tutauza coin zetu tukiwa tumefikia dola ngapi, yaani ikiwa imefika dola ngapi. Kwa sasa hivi ameisha sema kwamba kwa jinsi, yani ikitokea tarehe 28 wale madeveloper wasimuangushe hizo wallet zikatoka, maana yake hicho kitendo kina start immediately. Ndio maana mnahamasishwa kununua hii coin mapema, yaani tarehe 28 kesho kutwa hapo tu, yaani wasipomwangusha ikawa kama walivyomwahidi, maana yake ni nini? Hicho kitendo nilichokusimulia cha kusteki kinaanza immediately. Sasa utasteki nini kama huna coin, ndugu yangu? Kwa hiyo ndo maana unatakiwa kununua hizi coin. Hii program inayokufundisha uweze kuwa the first person kunufaika na hii program. Kwa sasa twende sawa. Mimi nina coin 10,000. Hizi coin 10,000 nilizonazo, maana yake naenda kuzisteki. Nikizisteki labda kwa muda wa miezi 5, kwa hiyo kutoka mwezi wa 7 mpaka wa 12 ni miezi 6 eh? Kwa hiyo nikisteki kwa muda wa miezi 5, calculator itaniambia napata ngapi. I can't sema kwamba nitapata ngapi kwa sababu sina calculator hapa. Lakini ningekuwa na stake kwa mwaka mzima, maana yake ningepiga hii kwa asilimia ngapi? Ningepiga hii 10,000 kwa asilimia 38, ndio ya mwaka mzima, hiyo ndio inayojulikana. Lakini kwa sababu si stake kwa mwaka mzima, maana yake naziweka kwa miezi 6, calculator itaniambia kwamba ndani ya miezi 6 nitapata asilimia ngapi. Maybe tuashumu labda ni nusu yake, nusu ya asilimia 38 itakuwa asilimia almost 17. Ikiwa asilimia 17 ya hii, nitapata nyongeza ya coin ngapi? 10,000 nitapata nyongeza ya coin 1,700. Kwa hiyo uhakika huo 100% kwamba miezi 6 ikiisha nitakuwa nimeongeza coin 700, 1,700 kwenye coin zangu zile 10,000. Kwa hiyo nikijumlisha hapo 10,000 yangu, maana yake nitakuwa na toto ya 11,000 na ngapi na 700 wakati ule na unstake na wakati ule staking yangu imeisha. Hizi ni guarantee. Haya, ambazo sizijui ni zile sasa kwamba ndani ya miezi kuanzia mwezi wa 8 huo kwenda mpaka wa 12 kuna watu humo katikati wataanza ku unstake kwa sababu wameona price inafanya nini, ina skyrocket. Wana hii coin imeingia sokoni ina $1, mara $2, mara $3, mara dola ngapi? Ngoja nikate niuze. Hao sasa ndio wanaochajiwa asilimia 50, tumeelewana. Na kuna wale wanao stake per day, per wiki, per nini, wanajisahau nao wanachajiwa. Sasa mapato mengine nyongeza ambayo naweza nikawa nimeongeza, tuashumu kwamba nitakuwa nimeongeza coin hata 5,000 tu kutokana na hicho kitendo, maana yake nitakuwa na total coin 16,000 na ngapi na 700. Sasa kama zimefika $7, maana yake ni mara ngapi? Ni mara 7.
Hizo ndo dola nitakazozivuna. Nitakuwa nimevuna dola 100,000, dola 100,000. Nitakuwa nimevuna dola 116,000 na ngapi? Na 900. Sasa principle ya mamilionea ni kula 25% tu. Kumbe nitakachoweza ku withdraw ni hicho hapo 29,200 na ngapi? 25 toka kwenye dola 100,000 na kumi na ngapi hizo. Madam Digino, ukijiunmute ukapiga mahesabu waga na kuaminia, maana wewe ni kichwa kingine. Kwa hiyo tutakuwa tumefanya nini? Nitakuwa nimebaki na nini? Na 86,770 na ngapi? Na tano. Hizi ndo hela nilizobaki nazo. Kwa hiyo kitendo cha kusell, maana yake wako wangapi waliosell na wamesell coin ngapi? Mimi nimesell coin 16,000. Kuna mwingine atakuwa amesell coin 100,000. Kuna mwingine atakuwa amesell coin ngapi? Hizo zote tunazosell, maana yake ndizo zinazoenda kuongeza ule mzunguko wa 3%. Hapo tumeelewana kwamba maana yake kama zimerudishwa kwenye zimedampiwa kwenye mzunguko, automatic price itaenda down. Sasa bei ikishaenda down, maana yake wewe umewavuna wale walionunua coin public wakatunza, na ndicho tunachopataga hasara watu wote duniani. Tunaenda kule kwenye Binance, kwenye ma exchange mbalimbali, tunanunua coin ambazo hatujui wamiliki ni akina nani, tunamiliki coin ambazo hatujui hata zinafanya kazi gani, tunanunua coin ambazo hatuna background knowledge ya ile coin. As long as nimeiona coin market cap, as long as nimeiona kwenye blockchain ya hizi exchanges, basi mimi nanunua. Ngoja ninunue, bora hii imeshaingia public. Unaambiwa millionaires hawako public, millionaires wako kwenye kuwekeza, na ndiyo hii fursa aliyotupa kwamba because of this we will be millionaire. Tutakuwa tunawavuna wale kama wao walivyozoea kutuvuna. Sasa kama tumevuna kwa dola 7, imeshuka tena imerudi dola 2. What does this mean? Maana yake kama imerudi dola 2, maana yake mimi nitachukua hizi dola 87,700 na ngapi, ninunue tena coin. Kumbe nikinunua tena coin, hapo mahesabu ni kugawanya, tunagawanya kwa dola 2. Nikinunua coin nitapata coin 47,000. Wote mnaozungumza mjiunmute, mjimute, mnatusumbua.
Kristo, kweli wewe uko dunia nyingine.
Maana yake ni nini? Kitendo cha kununua tena coin kwa sababu tu imeshuka bei, kwa kutumia zile hela nilizobakiza pale kama mtaji wangu wa kuja kununua coin zingine, maana yake nitapata coin 48,000, 43,300 na ngapi? Hapo mmenielewa? Niliuza coin 16,000, lakini kwa sababu ya kilichotokea cha kuuza bei ikashuka, zilizobaki nikazinunulia tena, zimenifanya kuvuna coin zingine za watu wengine kwa sababu tu nilikuwa na hela na bei imeshuka. Nimepata coin za kuweka kwenye staking 43,000 na mia ngapi na 386. Kwa hiyo zimepanda kulikoni ningekaa na zile 16,000 naziangalia tu nasubiria price, kuna siku itafika $100. Hiyo mambo hamna. Tuendelee kujifunza elimu. Hapana, kifuatacho sio price itafika $100 ndo nije kumiliki hizi. Hiyo ndo hasara ya maholders wanachopataga. Nimemiliki coin, nimehold coin, ndo hayo mlioambizana mwaka tangu umeanza. Hey, having ni mwaka huu to hold coin, to hold coin. I'm telling you, you become a loser. Why? Because of lack of knowledge. Lakini for now ninakupa namna ya kuhakikisha unaendelea kupata coin nyingi bila kutoa hela nyingine mfukoni kupitia programu ya staking. Sasa mimi najiuliza, ninunue coin za kule kwenye public ambazo sijui wamiliki wake, au ninunue coin nyingi za huyu ambaye nina information? Na wewe nakuuliza hilo swali, utanunua coin ipi? Ya kwenye exchange au hii ya kwenye information? Kama utanunua hii ambayo una information, type number 3 kwenye chat box nijue kwamba umenielewa. Number 3 on chat box nijue kwamba umenielewa. Yes, yes. Lema, yes, yes, Agustino, Digna, Richard, Matiku.
Ninaomba tuwe watu wa kwanza kabisa kununua hii coin. Yes, Kanani. Naomba tununue ili tuweze kufanya nini? Kuwa wa kwanza kumiliki huu utajiri. Mungu akitaka kukufanikisha anakuletea watu wanakuvusha pale ulipo, na shetani akitaka kukuharibu anakuletea watu wanakuharibu, kukutoa hapo ulipo, kukuangusha. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Mungu amemtumia Mr. Zaki ili tuweze sisi kutimiza ndoto zetu, na ninawahakikishia ndoto zitatimia no matter what. Why? Because of this program. Kwa hiyo we make sure we buy as many this coin as possible ili tuweze kufanikiwa. Sasa kama nimepata hizi coin, anakuambia second staking tutaseti price wenyewe kwamba okay, sasa hivi tumewavuna kwa dola 7. Sasa tuwavune kwa dola ngapi kinachofuata? Kumbuka mzigo ulioko public hauna uwezo na sisi. Mzigo ulioko public ni asilimia ndogo. Mzigo ambao umebaki kwa ajili ya hii program ni asilimia 80 na kitu. Kwa hiyo hakuna namna public wanaweza kutudampu. Hiyo elimu kama imekiriki type number 1. Hakuna namna public wanaweza wakatudampu hata siku moja, kwa sababu mzigo wote asilimia kubwa hipo kwenye hii programu ya kustake na kuunstake, kustake na kuunstake, kustake na kuunstake. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa tunaongeza supply ya coin kwenye mzunguko kidogo kidogo kupitia hii program. Yes. Asante Samson Show. Leo umekuja kwenye call. Nakushukuru sana kwa kunielewa. Kwa hiyo sasa second program, second staking, akisema okay, now maana yake anatupa information stake kwa miezi 3. Hizo coin zote mlizonunua stake kwa miezi 3, ili tutavuna hiyo miezi 3 kwa dola 20. Tutavuna kwa dola 20. Kwa hiyo anasema always hizo prices zinazopangwa mara nyingi zinapungua au zinazidi zaidi. Kwa hiyo miezi 3 inaweza ikafika coin imefika labda dola 50. Kwa sababu kinachokuwa kimefanyika una create tension na pressure kwa watu ambao wako public. Wanashangaa hii coin ili drop juzi, leo hii imepanda, ona imerudi dola 5. Kila siku ina skyrocket, kila siku ina skyrocket. What happens in this project? Wanaanza kununua, wanaanza kununua. Wasiokuwa na elimu wote za coin waga wananuaga coin zikiwa zinapanda, tena wanaambizana zimepanda, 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 ndo wanaenda kuhangaika kununua hizo coin kwa sababu tu zimepanda. Coin imepanda, imepanda mwanangu, imepanda mwanangu, waga tunahamasishana, mwanangu imepanda, imepanda, unaenda kununua wakati ulitakiwa kununua wakati ikiwa inashuka. Kwa hiyo today kwa sababu umeelewa hizi knowledge, stop kuhamasishana kwa sababu coin imepanda. Hamasishana kwa sababu coin imeshuka. Jamani, tukanunue coin, coin imeshuka, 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 imeshuka bei, tukanunue coin. Sasa hivi language ni vice versa, kwa sababu tumeishapata knowledge ya nini wanaovuna hela wanafanyaje. Kama umeelewa kwamba kuna siku utamhamasisha timu members wako wanunue coin kwa sababu zimeshuka bei. Type number 2 kwenye chat box. Number 2 kwenye chat box. Yes. Mlionielewa nawashukuru sana. Edmund, yani wewe ndo unaniongezea furaha kabisa. Victor, yani Mr. Show, yani unaniongezea furaha kweli. Vic, unaniongezea furaha kweli kweli, kwa sababu tukienda pamoja ndipo tutakuwa millionaires. Na leo hii kwa sababu umeelewa, andika ndoto kwa upya, weka kwenye gazeti, weka kwenye karatasi, nenda ukataipu malengo yako, sema no matter what, this dream must happen to my life. Nenda ukaweke hiyo nanilia hadi ya kuweka into writing na kusema no matter what it will happen. Umeshajua cha kufanya mpaka hapo. It is to buy many many coin, it is to do this until we get this coin, tupate nyingi. Haya, kama nimenunua kwa dola 2, tumesema kwamba zinapanda mpaka ndani ya miezi 3 zitapanda mpaka dola 20. Haya, kale ka programu ndani ya miezi 3 wanao cancel staking zao watakuwa wengi, kwa sababu price iko inafanya hivi, inasepa pressure, wana cancel ili wa withdraw kwa price inavyopanda, wana cancel. Yani ndivyo ilivyo, hawana elimu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo maana yake ni nini? Naweza nikawa nimepata nyongeza ya coin kupitia hiyo program kwa kufanya nini? Kwa labda tuseme hizo hizo 5,000, kwamba nimeongeza coin 5,000 Kwa sababu ya ako ka program ka watu wanao nanili wanao cancel, nikapata huo mgao. Nitakuwa na coin elfu arobaini na ngapi? Na nane. Sasa kama nakuwa na coin 48,000, bei ya coin imefika dola 20. Unajua navuna dola ngapi? Dola 967,750. Hapo nadhani sasa mmenielewa. Ni kila tu 4% walioniambia nile 25%, maana yake nitakula dola 241,000. Hizo ndo nitakazoingiza mfukoni. Zitakazokuwa zimebaki, basi mimi itakuwa ni mali yangu ya kuja kununua tena, kwa sababu kitendo cha kuuza bei ina drop again. Hello, hello ma champion. Huo ndo utajiri tuliotengenezewa, ndo utajiri tuliotengenezewa. Sasa hizi coin tunazipataje? Coin hizi tunazipataje? Tuendelee na presentation. Hiyo ndo tofauti ya Mr. Zaki, ndo tofauti inayomtofautisha na hizi blockchain zote. Hakuna yenye program kama hiyo. Kwa hiyo na ameahidi kwamba kwenye ulimwengu wa blockchain space kuwa namba 3. Aliyesikia hiyo ahadi ya Mr. Zaki anaahidi kwamba ataenda kuwa namba 3 au ndani ya mwaka mmoja atakuwa kati ya coin 10 zinazo perform vizuri duniani kwenye coin market cap. Aliyemsikia siku hiyo, naomba type namba 10 kwenye chat box. Type 10 kwenye chat box. Kinachomfanya ajiamini ni hiyo program niliyokufundisha na umenielewa. Ndicho kinachomfanya ajiamini, kwa sababu all games ambazo ziko hivi hakuna zenye blockchain system iliyodesigniwa kwa design hiyo. Kwa hiyo anajiamini kwamba pew, we are going to skyrocket. Ndio maana anakuambia you guys, mngejua ninachokibeba mngeniombea mpaka kifike, kila mtu aweze kuwa tajiri. Kwa hiyo kama ulikuwa hujawahi kumuombea, Mungu Baba wa mbinguni, naomba umbariki huyu baba, umpe uhai. Kama hujawahi kufanya hicho kitendo, from today start kwa kumuombea, alafu ili huu utajiri mpaka uje mikononi mwetu. Na ukiangalia huu utajiri uko near the corner, na msisahau kwamba Mungu anavyokaribia kuchange historia ya maisha yako, vikwazo waga ni vingi. Vikwazo waga ni vingi. Yaani Mungu anavyokaribia kuchange historia yako, makwazo waga ni mengi. Hayo makwazo ni ile shetani anakuja pale anakudanganya danganya ili usifike pale ambako unatakiwa kufika. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa hajaelewa, anafikiri kwamba Fidelity Group imetulia hela zetu, naomba uchange mind today, urudishe moyo 100%. Fanya hii project, utajishukuru baadaye. Kabla hujamshukuru Mungu, utajishukuru hata wewe. Asante Mungu kwa sababu nilirudisha nini? Nilirudisha moyo, nikajua kinachofanyika. Na kwa sababu uko hapa wewe ni mteule, you are tayari bilionea, na kuna watu wanajiita trillionaire in dollar. I say Mungu aliyewapa hayo maono, nadhani alikuwa anataka awakutanishe na hii project. Jambo lingine linalomtofautisha na huyu hapa, hakuna mtu mwenye blockchain mbili, coin mbili. Hakuna mtu mwenye community behind ambayo ameijenga yeye kwa effort zake, kwa kuwapa elimu, hawapo. Hiyo ni tofauti nyingine. Lakini tofauti nyingine, hakuna mwenye game la miwani. Wote ni magemu ya kucheza na screen, 2D game. Yeye anaenda kwenye 3D game. Hawa wote hawa ambao waliwastudy. Kwa hiyo hiyo ndo difference aliyoifanya ili aone ni kwa namna gani atastay kwenye market. Na blockchain ya coin yake jinsi alivyo design ndo the most expensive formula kwenye blockchain space. Narudia tena, ni most expensive formula, yani payment ya malipo yake ni expensive kuidesign hivyo jinsi walivyo design hao madeveloper, ni expensive system. Kumbuka kitu kikisha kuwa kwenye tukisema kwamba this is decentralized, you don't have any control. Kwa hiyo it is new technology ambayo wameigundua ili control ya supply ya coin kwenye mizunguko irudi mikononi kwa mmiliki. Wakati huko zamani wamiliki walikuwa na, huko tunakokwenda mabilionea watakaoibuka ni wengine, ndugu zangu. Unaweza ukashangaa kina Bill Gates watu wanawasahau. Why? Because of what? Wako kwenye Old model hii hapa, kama mfano hawatashtuka wakaja kushangaa, wanakuja mabilionea wengine. Kuna siku unaweza ukaamuka unakuta Mr. Zaki wamemrenki kama bilionea wa dunia nzima. Why? Kwa sababu alitimiza jambo akiwa na watu, eh? Maybe hata siku moja hata wewe Joseph, eh? Unajikuta na wewe ni nani? Ni bilionea, wamekuweka kwenye ranki. Maybe hata wewe Mapunda unajikuta kwamba bilionea Mapunda from Tanzania. You can imagine. Why? Because of this program, jinsi ilivyokuwa nini, ilivyokuwa designed. Kama mmenielewa, type 44 kwenye chat box, niende section inayofuata. Kwa hiyo mabilionea wanaenda kuzaliwa Tanzania. You can imagine Tanzania kuwa bilionea. Jamani, Eri Morey, you are a millionaire, you are a billionaire. Cha msingi hakikisha mnanunua hizi coin. Hamna hela, hakikisha mnasambaza hii knowledge kwa watu wenu waipate. Ukimuokoa ndugu yako mmoja, rafiki yako mmoja ambaye anakupenda kutoka rohoni kabisa, akawa bilionea, that person will never forget you. Sina hela, lakini mwenye nayo nikamkomboa, nikamwambia ni hivi, kila siku akiwa anakutana anakutandika ofa tu, at least nasema hey, because of my information, because of my mouth nilimpa taarifa fulani, unamuona, at least naona kuwa una cha kutamba siku nasema nilimpa taarifa mimi. Tufanye kazi tuweze kufanikisha haya malengo. We are all millionaires, na waambieni ukweli, because of this program haijaanza, lakini kila siku na meditate, ninajiona nikiwa nimepanda helikopta yangu na meditate, yani ninajiona nimeishafanya ile miradi yote mikubwa ambayo waga iko kwenye moyo wangu, na meditate, naona nimeshatimiza ndoto yangu ya kushinda na cheza cheza na watu ninaowapenda, ninaowafurahia, na meditate, yani na meditate vitu jamani. Yani unajua niko kwenye ulimwengu mwingine, yani mimi niko kwenye metaverse wakati niko kwenye metaverse kwa sababu nimeona future ya vitu vyangu ninavyokuaga na viwaza kwamba vitatimiaje, vitatimiaje. Kwa hiyo nimeona, kwa hiyo nimejikuta niko kwenye metaverse, yani I see myself already having it. Can you meditate like me? One minute, meditate, fumba macho, halafu uone kama vile ndoto zako tayari zimetimia. Ukimya tu, kaa kimya, halafu visualize your dream. You will see yourself having it. Kama hujanunua coin utanunua leo. Woyo woyo machampioni. I hope kila mtu ameona metaverse yake. Mpaka hapo kuna mwenye swali, ninawaruhusu ku unmute na kuniuliza chochote. Alafu baada ya hapo naenda section inayosema tunapataje hizo coin sasa na tunawezaje kuvuna coin zote nyingi ili tupate huo utajiri. Kuna mwenye swali? Kama swali alipo, naomba mtype number 1 ikiwa ni kielelezo cha kwamba Valeria endelee kupresent. Asante sana kwa kunielewa sana, asante sana kwa kunielewa sana, asante sana Bishop, asante sana Rige, asante sana Deogratias. Yes, yes, Vicky and Edmund, nimewaona. Alex, safi sana. Okay, asante sana, nimewaona. Okay, sasa naendelea. Sasa hizi coin tunazipataje? Tunazivuna vipi? Mr. Matiku, asante sana, yaani wewe ni trillionaire kabisa in dollar. You can imagine. Gerard, asante sana, nimekuona kwamba tuko pamoja, kwamba tuko pamoja. Asante sana. Sasa naenda kuambia kwamba unawezaje kuwa sehemu ya hizi coin. Hizi coin unawezaje kuwa sehemu? Unawezaje kupata hizo coin sasa za nini, za hiyo hapo, za hii blockchain? We share, I share na share. Tunakuja, mwendo ni ule ule.
Mwendo ni ule ule wa kuhakikisha tunafika nchi ya ahadi, ya kuhakikisha tunatimiza ndoto zetu. Pakeji zetu ziko hivyo hivyo, pakeji zetu ziko hivyo hivyo, $200 tunaendelea mpaka $100,000. Sasa tunazipataje? Wote hapa ni memba. Ambaye sio memba akaa akijua kifurushi atakachokinunua $100 inamuhusu. $100 inakuhusu kwa sababu ya nini? Ya education. Lakini kama wewe ni memba, twende sawa. Maana yake ni nini? Baada ya kuwa na hii mitaji, mitaji yote hii ambayo iko chini ya $1,000 ndiyo inayofanya nini? Ndiyo inayonunua coin. Ndiyo inayonunua coin ya Beast Coin. Kwa sasa mitaji ya chini ya $1,000 inanunua BST coin. BST coin. Narudia tena, mitaji yote ya chini ya $1,000 ndiyo inayonunua BST coin. Utaingia kwenye mfumo, utalogin kwenye system. Ukisha login kwenye system, njia ni ile ile ya kuingiza pesa. Tunaingiza kwenye cash. Kisha ingiza kwenye cash, unaingia kwenye system, unaenda sehemu ya buy package, una click dola zako 200, dola zako 600, dola zako ngapi unazotaka kununulia coin, unaenda una click hicho kifurushi. Kama unanunua cha 500, click 500. Ukikiliki 500, unaenda una purchase. Kwenye kusubscribe, una subscribe weekly. Ukisubscribe weekly, automatic utaona coin za Elias few zinakuja, Elias coin few zinaingia kwenye system. Kwa hiyo hiyo ndo zawadi ya kwanza unaipata. Zawadi ya pili ni hiyo coin ya BST coin ambayo utakuwa wa kwanza kuimiliki tarehe 28. Tarehe 20 na ngapi? Na 8 mwezi huu ambapo wallet yake inatoka. Kama kulikuwa kuna mwenye swali hiyo hajaelewa zinapatikana zinakuja lini, aseme atype number 1 kwamba nilikuwa sielewi lakini sasa hivi nimeelewa. Type number 1. 1 1 1 in chat box. 1 1 1 in chat box. Yes, nakushukuru Samson Show na wengine na wengine na wengine na wengine. Yes. Kwa hiyo maana yake hiyo tarehe 28 tunaomba Mungu wa Baba wa mbinguni hawa madeveloper wasizengue hiyo tarehe, kitu kiingie sokoni. Kwa hiyo ndipo utaona hizo coin zako za Beast coin na immediately utastake coin yako. Kwa siku ya kwanza kuingiza hela itakuwa hiyo siku. Value inaanza kuwa created ya coin hiyo siku. Hapo nadhani tumeisha elewana. Lakini sasa kingine kinachobaki, ukinunua hii coin ya 1000, ukinunua 1000, maana 1000 vifurushi vya 1000 kwenda juu, utapata coin ya community ambayo inaitwa Eris coin. Eris coin ndio utakayopata immediately. Lakini kila ikifika Jumatatu utakuwa unapata 2%. Yeye ameamua kuita ni sharing profit from trading ya cryptocurrency na forex na hizo trading zingine anafanya profit sharing. Utaanza kupata hizo hela mande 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 mande. Sasa hizo coin ulizozipata za Eris coin, system ya kustake nayo itakuwa tayari. Utastake Eris coin, utapata daily reward ya coin ya Eris coin. Alafu wallet ya nini ya hizi ya kuchange ya kuswap Eris coin kwenda BS coin ikisha kuwa tayari, basi utaswap coin zako utapata hiyo nyingine Eris coin. Kama mmenielewa, type number 2 kwenye chat box. Nimeeleweka katika hilo, type number 2 kwenye chat box. Asante sana Moreka, wewe ni presenter mzuri sana. Najua ukishikilia kipaza sauti nini kinaenda kutokea. Asante sana Rema, asante sana Kifaru, asante sana Gerard. Yes, yes. At least tuko pamoja. Sasa kwa maana hiyo kipackage unachokinunua ndizo coin unazozipata. Package unayonunua ndizo coin unazopata.
Sasa imagine una dola 10,000, umepata coin 10,000. Hiyo dola 10,000 itakuingizia 2%. Kila wiki utakuwa unaingiza dola 200 200. Kila wiki unaingiza dola 200 200. Kila wiki, kila wiki. Kwa mkataba wa wiki 120. Kwa hiyo chukua 200 mara 120 ndio utajua kwamba utakuwa umevuna profit ya ngapi. Alafu na mwisho wa mkataba immediately unaona capital yako inakurudia kwenye cash wallet. Hello, kama mmeelewa type number 4 kwenye chat box. Type number 4 kwenye chat box. Kwamba nimeweka 10,000, nimeichukulia kama example, nimeweka 10,000, immediately napata coin 10,000. Hizo coin 10,000 nitazistake huko huko kwenye system, zitaanza kunipa staking reward. Alafu kila Jumatatu nitapata dola 200 kama sharing profit ya mwenye kampuni kwa muda wa wiki ngapi? 120. Kwa lugha nyingine, kama ni wiki wiki, maana yake kama wiki analipa 2%, basi kwa mwezi analipa asilimia ngapi? 8. Nikitaka niseme kwamba kwa mwaka analipa asilimia ngapi, maana yake ni 8 mara 12. Asilimia ngapi atakuwa amelipa kwa mwaka? Kwa hiyo hivyo it is just a profit. Mwisho wa wiki 200, 120, maana yake immediately chap, your capital is back in your cash wallet. Congratulations champion, at least you take the risk. You can imagine. Lakini watu wote ambao mlikuwa mna vifurushi vyenu tayari ni neema, haijalishi ulikuwa ume withdraw mpaka wapi, umeongezewa hiyo period ya hiyo mikataba, utaendelea kweni. Na kupongeza sana Mr. Matiku, Mr. Dominic and those people who took big risk from the beginning. Unaendelea kupata
Huyu mzee inabidi atoe kikumi.
ehe, atatoa kwenye ile meeting yetu tutakuwa naye, atatoa tu hela nzuri at least ya kutunywesha vitu.
Inabidi atoe kikumi kwa kweli, maanake nilimwambia tukutane Januari. Sasa hata Januari haijafika tumekutana.
Tumekutana mapema. Kwa hiyo habari ndio hiyo kwamba wiki zimeongezwa, na Zaki anakuambia hivi, those moment after 2 years and a half, those moment everybody will be super rich. Actually, I just give everybody money. Pew! Eh? Anakuambia if trading disappoint me, I have money from the system. I have money from games. I will pay everybody. So you can imagine. Why don't you correct this karati, eh? Tunaziitaga karati, wale wanaochimba madini ya diamond tunaziita karati. Why don't you correct this karati area? Na wewe ukawa super rich with this man. Kwa hiyo huo ndo ulimwengu tulionao kwa sasa, hiyo ndo fursa tulionayo kwa sasa. Keep tuned, keep moving. Hii mnaielewa wote, naomba isitupotezee muda, naomba tusipotezeane muda. Baada ya kusema hayo ya kutopotezeana muda, ninaishia hapo. Ninawakaribisheni sana kwa sababu nikiangalia hata saa sasa hivi ni saa 3 kasoro. Kama kuna mwenye maoni, mwenye chochote, mwenye kuchangia chochote hapa, namkaribisha. Lakini jambo lingine, leo tuko tarehe ya leo ni tarehe ngapi?
Hello, madam.
Tarehe 17. Tuna siku ya kesho tu. Kesho, siku ya kesho ndo siku ya kukutana. Kama unajua uko silver and above, today I need you in the office. Hapana, hatuwezi kukutana ofisini. Silver executive wote leo ninawaomba tukutane Kilimanjaro Hotel. Uje na hela ya kununua maji. Maji yanauzwa 10,000. Uje na hela ya kununua maji 10,000. Silver executive wote njoo na hela ya kununua maji ya 10,000 Kilimanjaro Hotel. Tufanye mazungumzo yetu kwenye sehemu ambako tumetulia.